Hiyo mategemeo yangu mwaka huu, maana hili sio hata la kusema, hili linafahamika katika jamii kwamba uchaguzi uliopita haukuwa mzuri hata kidogo. Kwa hiyo mimi mategemeo yangu ni kwamba stage zote hizi kuanzia kuandikisha mpaka kuja kupiga kura, kuhesabu, kutangaza matokeo zitafuata utaratibu uliowekwa na sheria na kanuni. Uchaguzi uliopita, wakala ni wakala wa mgombea, lakini nayo iliingiliwa, hata mawakala wakaenguliwa. Tunategemea kwamba uchaguzi unaokuja mwaka huu na mwaka kesho, yaliyotendeka 2019 na 2020 hayatakuwa. Sheria zimepitishwa, sio kamili, lakini zimeweka utaratibu ambao unaweza kuwezesha uchaguzi ukawa huru na wa haki. Tatizo tulilonalo, waliosimamia uchaguzi 2019 na 2020 inawezekana ndio wakasimamia uchaguzi. Sasa inawezekana wasifanye kama walivyo, wakafuata sheria na kanuni. Tatizo ni imani. Sasa hivi watu hawana imani kwamba hawa wanaweza kusimamia uchaguzi ukawa haki na ukaridhisha wananchi. Sasa hili ukiona kwa upande wa upinzani bado wana wasiwasi sana, wanafikiri uchaguzi wa mwaka huu unaweza kuwa kama uliopita. Lakini kwa upande wa serikali wamesema kwa msisitizo kabisa kwamba hapana, mwaka huu maandalizi na zoezi lenyewe litakuwa huru na haki. Na huu ni ushauri ambao nimetoa na urudia kwamba katika hali hii ambayo unakuta upande mmoja hawana imani, lakini upande mwingine unathibitisha kwamba watachukua hatua za kufanya uchaguzi uwe mzuri. Hizi pande mbili wakutane. Hizi pande mbili wakutane. Hawa ambao hawana imani waeleze kwa nini hawana imani, na wale ambao wanasema hapana, tunao uwezo wa kurekebisha, waseme yaliyotokea huko nyuma tunayarekebisha kwa njia hii na hii na hii, waelewane, ili tukienda kwenye uchaguzi kusiwe tena na malalamiko haya. Na hii ni muhimu sana kwa sababu na ndio wakati wote mimi nazungumzia wananchi. Unajua swala hili linavyozungumzwa unaona kama ni swala la kati ya chama tawala na vyama vya upinzani. Hili linahusu wananchi, na tumeanza kuona dalili. Mnaweza kufanya mkaridhiana vyama vya siasa, lakini wananchi wasiridhike. Na nimeona kwenye uchaguzi mdogo wa madiwani, hizi dalili anza kuziona kwenye uchaguzi wa 2020. Huku nyuma uchaguzi ukiona 2020, ukiona kampeni ilivyokuwa inakwenda, watu waliokuwa wanakwenda kwenye mikutano ya kampeni walikuwa wengi sana. Uliona kuna mwamko. Lakini ilipokuja kupiga kura ukakuta idadi inapungua.
ukilinganisha na huko nyuma. Wananchi hata wakati wa mfumo wa chama kimoja walikuwa wanajitokeza, walikuwa wanajiandikisha na wanajitokeza kwa wingi kabisa kupiga kura. Sasa ikaanza kupungua, na uchaguzi mdogo wa serikali za mitaa imeonekana inapungua. Ni kawaida hizi chaguzi ndogo ndogo, sio watu wengi sana huwa na, lakini nilipoona kata moja kwamba waliojiandikisha ni 6,000 na zaidi, waliopiga kura ni 1,000 na kitu, unaona lazima uanze kuwa na wasiwasi. Sasa ikifika mahali wananchi hawaamini katika utaratibu wa uchaguzi, ni kwamba hawatakuwa na imani na viongozi, hawatakuwa na imani na viongozi. Hilo ni moja kwa utaratibu huu wa kiserikali. Lakini msingi wa uchaguzi unatokana pia na taratibu zile zilizo katika vyama, kwa sababu huko na huwa wanakuwa na uchaguzi. Kule kuteua wagombea ni uchaguzi. Wananchi hao wanaona vyama vinalalamika hakuna haki kwenye uchaguzi huu, lakini wananchi wanaona hayo hayo kwenye vyama vyao hakuna haki. Na zaidi imekuwa ni uchaguzi wa fedha. Kuna rushwa nyingi kwenye vyama, kuna upendeleo mwingi kwenye vyama, kwenye uteuzi, na wananchi hao wanaona, kwa sababu ni mnateua watu ambao watakuja kuwawakilisha, lakini kwa mambo haya mnayofanya, mnayafanya kwa maslahi yenu, sio ya wananchi. Wananchi wanaweza kuwa na mtu wanaona huyu ndio anaweza kuwa kiongozi wetu, lakini ukienda kwenye taratibu hizi za uteuzi unakuta wanasema maslahi ya chama. Sasa hatuchagui watu kuwakilisha vyama. Vyama ni vyombo tu vya kuwezesha wananchi kuchagua wawakilishi wao. Kwa hiyo tuangalie